Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bana, leo PMTV tupata nafasi ya kukutana na mwigizaji lakini pia msanii huyu wa muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania, Lukamba Lukawise. Kuna mengi sana yametokea kumuhusu wiki hii kuhusiana na kupelekwa polisi, lakini pia tulisikia amemgonga modo huyu Brown na gari. Yote haya ni mapenzi. Sasa kuna maswali mengi sana yalikuwa yanaulizwa na watu, lakini pia moja ya swali ni kuhusiana na kile ambacho Mange Kimambi alikiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na video chafu. Sasa Lukamba huyu hapa anaenda kujibu maswali yote yale ambayo wewe ulikuwa unajiuliza kwenye mitandao. Sasa kabla sijakupa nafasi ya wewe kuweza kumsikiliza, acha nikuambie habari njema kutoka PMBet, na sasa hivi wamekuja na promotion ya Super Royal Sports. Hii ni kwa wale ndugu zangu wazee wa kubashiri, wazee wa mikeka. Unaambiwa tukiachana na yale maokoto ambayo unayapata kwenye mkeka wako mara baada ya kushinda, lakini pia unajiwekea nafasi nzuri ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia gari aina ya IST. Huu ni utofauti mkubwa sana na zile beti nyingine ambazo kampuni nyingine za betting ambazo unazifahamu. Wao ukishinda pesa umeshinda, lakini huku ukishinda pesa unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na haya magari. Kuna gari aina ya IST ambayo kila baada ya wiki kadhaa unaondoka nayo, lakini pia ni rahisi sana ukienda kwenye website ya www.pmbet.tz, ukiandika pale, ukijisajili, ukianza kutoa mkeka wote na kujishindia pesa zako, basi unajiwekea nafasi nzuri ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kujishindia gari aina ya IST. Yes, hiyo ni habari njema. Sasa hebu msikilize Lukamba Lukawise haya majibu yake ambayo alikuwa akinijibu wakati
Lukamba anayevuta pesa kwanza kwenye muziki ili aje kuweka kwenye movie na nini.
Sasa ilivyo, ukiwa na akili finyu wewe utahisi kama mimi Lukamba napata hela kwenye mziki tu. Sio kweli. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunafanya behind it, tunafanya biashara, tunafanya hiki, tunafanya mziki, tunafanya hiki, kuna vitu vingi ambavyo kuna source ya income. Lakini ukiwa unataka kufanya kitu kikubwa afu unategemea tu mziki, mziki peke yake hautoshi. Hautoshi kuweza ku maintain kufanya filamu kubwa zile, hapana. Umeelewa? Ndio maana kuna ma sponsor, kuna nini, kuna watu, kuna ma producer ambao, kuna ma executive producer ambao wanaweza kusema tuna invest hapa, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Lazima kuna namna ushirikiane na watu ambao wana uwezo kuinvest kufanya nini ili tuweze kutengeneza kitu kikubwa. Mimi peke yangu siwezi kufanya kitu kikubwa. Na hata makampuni ya nje yako hivyo. Ya Universal, sio kama unafuatilia makampuni makubwa ya filamu yote yanakuwa yameshirikiana. Unaona mara hapa kuna Lionsgate, kuna nini, kuna makampuni tofauti tofauti yanakusanya nguvu moja kutengeneza filamu hii moja. Kwa hiyo mimi kama mwongozaji nafikiri ni muda mwafaka wao kusubiri na kuweza kuwapa kazi nzuri hivyo.
Okay. Anyways, una trend sana kwenye mitandao, lakini pia tunaona kile ambacho kinaendelea kwa msanii kutoka Marekani P Diddy. Ulikuwepo nyumbani kwake ndugu yangu na ulisimulia baadhi ya vitu. Niambie little bit, kuna kitu chochote labda ulikiona kwa Diddy kabla haya majanga sasa hivi hayajamkuta? Maana mlishare ile experience na nini? Na ni wasanii watatu tu kutoka Tanzania.
Unajua Tanzania tulikuwa mimi, Babu Tale na Diamond. Ndo watu ambao nafikiri na sisi tunabidi tudai haki zetu. Kama tulikuwa tunarekodiwa kamera, huwezi kuwa tunaonekana labda sisi tuliingia na watoto pale wataka kuvunja ndoa zetu, unaelewa? Sasa hivi vitu ni watu ambao tunazungumza ni vitu lazima kwanza at least wewe nao umeshasafiri safiri. Mbona umeshaona hata P Diddy au unajiita msanii tu? Msanii hata hujawahi kuona P Diddy, wewe msanii gani? Unaelewa? Msivunjike moyo vijana. Ni hali ya kawaida, mtafika level na nyie mtasafiri, mtaona dunia ikoje. Na hivyo mimi sijaona kitu kingine zaidi ya yeye anavyoikia familia yake. So anaishi na watoto wake pale wa kike wale mapacha. So na watoto wake, sifika pale, tulikuja pale, tulimkuta anafanya massage, tukakaa tukaongea.
Fika pale akatuelekeza, bana, njoni mkae hapa nini, mkisikia njaa mtakula hapa nini fresh. Yeye kama akasali, alikuwa anajisikia vibaya, alienda kulala. So hatukuona kitu chochote ambacho ni tofauti kama hivi ambavyo vinazungumziwa. Unajua wenzetu kidogo wakitaka kudestroy African peoples au nini Black Americans, sometimes wanakuwa wana destroy kutengenezea situation hizi za mara sijui unyanyasaji, mara sijui nini, kesi ya miaka 20 wanakuja kuleta leo. Oh, unaona huyu haya vile havi make sense. Kama yeye mwenyewe binti alitoka kwao na akaenda akavuka mpaka kizimba akaingia ndani akaliwa. Sasa hapo tena ati bado umemnyanyasa, umemnyanyasa nini sasa na akataka mwenyewe.
Kuna chochote cha kujifunza kwa sababu vyote ambavyo vinatokea kwa P Diddy sasa hivi ni kwa sababu ya wanawake, lakini pia ni watu ambao wanaangaliwa sana. Kuna lolote ambalo wewe unajifunza kwa wanawake, labda kwa mahusiano ambayo labda ulishayapitia na nini?
Unajua wanawake walivyo, mimi nimechojifunza wanawake ni wengi ni masnitch. Hawako real kwenye maisha yao wanavyokuwa wanaishi. Sometimes hata haya P Diddy anakuja kumtokea ni kwa sababu ana kitu tu. Umeelewa? Kwa wanaona sasa hapa ndo nafasi ya kuwa kutafutia maybe kupata riziki nini, unaelewa? Vitu kama hivyo. Nafikiri P Diddy angekuwa ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine wa kawaida, wala usingesikia maneno wala usingesikia chochote. Lakini ile ni namna tu kama mtu anaona, sasa hapa tunajitafutia vipi? Tunakufa naye, ndio unaona kila mtu anaona katokeza huyu, katokeza huyu, katokeza huyu. Na wenzetu ilivyo, ukijitokeza ukisema una kesi, wana nini, wanasikiliza kwanza. Wakiona kama hamna mantiki yoyote wanatupilia mbali, lakini tayari ile inakuwa imeshaingia kwenye kesi tayari ishafunguliwa. Wenzetu wanasikiliza sana. Kwa sababu wanaamini kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kana kikawa kimetokea mwaka fulani, kutokana na wewe hauna say ukaamua kuvumilia. Yani wale wao wanaheshimu sana hisia ya mtu. Vitu kama hivyo ya.
Sawa, imeshafika time labda la kumalizia kuja na tamthilia au filamu ya kwako ambayo itahusiana na maisha yako wewe personal.
Yes, of course, yeah. Me, I do my mistake to kubadilisha kuwa ni biashara. That's why me I'm cool. Yani mimi chochote kinacho happen kwenye maisha yangu mimi waga nakifanya kinakuwa biashara, nafanya nini, so I'm not afraid yani kabisa yani. Yeah.
Pole sana kwa majanga ambayo amekukuta ndugu yangu.
Mimi sina majanga yoyote mimi, I'm cool.
Okay.
I'm very cool. I'm very fine. Yeah.
Stories zilikuwa nyingi, Lukamba amelala ndani na vitu kama hivi.
Wapi? Ndani wapi?
Polisi kwenye mitandao ulikamatwa wanasema.
Polisi ipi? Sijui hizo habari.
Okay, siku nzima ukuposti
Sasa kuposti mimi siwezi kuposti, mimi siwezi kuposti kila siku ninachoposti tu, siwezi kuposti.
ukaja ukaposti asubuhi yake kwamba
Na posti ninachokitaka kukiposti, nikiposti na posti. So hivyo, yeah.
okay. Inaonyesha una jaziba za karibu sana, una hasira za karibu sana.
Kwa nini?
Kitu kikitokea una react hapo hapo kwa sababu ilionekana kama umemgonga na gari ndugu yetu.
No, if you want me to be a bad guy, I can be a bad guy. If you want to be a good guy, I can be a good guy. Yeah, that's it. Yeah.
Okay, we haufichi.
Iko hivyo, ukitaka niwe mbaya nitakuwa mbaya, ukitaka niwe mzuri nitakuwa mzuri. That's me. That's it. Huyu ni Lukamba yani. Yeah.
Basi mimi nikuache ndugu yangu.
Keep in touch.
Nikupe sana.